Siku ya jana Rihanna aliposti picha ambazo zinaonyesha sura ya kijana wao, yeye na mpenzi wake ASAP Rocky kwa mara nyingine tena. Nasema kwa mara nyingine though wengine wanafikiri ni kwa mara ya kwanza. Huyu mtoto mara ya kwanza Rihanna aliwahi kumpost kupitia akaunti yake ya TikTok, lakini ilikuwa ni kwa muda mchache sana akaifuta ile posti, ila watu tulikuwa tushazipata zile picha, na hii sura kwa watu wengine it looks familiar kwa sababu tulishaiona before. Sasa hiyo sio issue ilionileta hapa. Issue ilionileta hapa ni ile caption ambayo Rihanna aliandika kwenye picha ambazo alikuwa ameposti akiwa na mtoto wake. Kwanza hizi picha ni picha ambazo wamecover au niseme wamependezesha jarida la British Vogue ambapo litatoka mwezi March mwaka huu 2023. Huko ndani wamezungumza vitu vingi sana. Sasa hiyo sio issue. Issue ni hii hapa. Rihanna ameposti hizo picha akiwa na mtoto wake, picha kama tatu hivi. Alafu akaandika hivi: "My son so fine. I don't care, I don't care, I don't care. How crazy both of my babies were in these photos and mommy had no clue. Thank you so much." Akawatagi wapiga picha wa Vogue hawa, alafu akaandika "for celebrating us as family." Yani kwamba mtoto wangu ni mzuri. Eh? Sijali, sijali, sijali watoto wangu walionekanaje kwenye picha, lakini mama hana habari. Asante sana kwa hao wapiga picha waliowatagi kina Edward kwa kutusherehekea sisi kama familia. Unaona? Sasa hii sio issue kubwa kuweka hiyo caption na nini, lakini issue inakuja pale kwenye "my son so fine". Unajua ili neno fine linatumiwaga kwa wanaume, yani watu wazima. Let's say mimi nasema labda mpenzi wangu ni mzuri, like hey man, damn, my man is so fine. Yani linatumika kwa mtu ambaye yani ni mkubwa, sijui nikuelekezaje ili unielewe. Let's say unasema mtu kama Gisbert is fine, yani ni mwanaume ambaye yani kuna maneno yale ambayo anatumia, it's like you trying to say like, oh, he's so sexy, he's so, you know. Sasa hilo neno ndo limeleta shida, watu wame mind Rihanna, kwa nini alitumia hilo neno wakati anayemzungumzia hapo ni mtoto mdogo? Watu wamemjia juu. Hapa naona baadhi ya comment, kuna mtu amesema, "Now Rihanna, why had to call your son fine?" Kuna mtu amesema, "Riri, no, you had other words to use like handsome, adorable, a cute pie. I don't know, something other than fine." Yani atumie neno lingine tofauti na fine, like amwite cute pie, labda adorable, handsome. Unajua? Watu wana makasiriko. Anasema, "You all changed the definition of fine and made it weird. Fine literally means good looking, handsome. She doesn't wanna date her damn son. Like, let's use our brains. She didn't call this baby sexy, hot, etc. She said fine." Huyu anajaribu kuwa upande wa Rihanna kwamba Rihanna hajamuita mtoto wake sexy, hajamuita sijui hot, amesema fine. Kwa hiyo tutumie mbongo zetu mara mara moja tu, tusianze kumwattack huyu Rihanna. Lakini kuna mwingine anasema, "Not Rihanna calling her son fine." Kila mtu anamshangaa, yani imekuwaje? Mbona kama hii story imekuwa kubwa sana, ni kama Rihanna, mbona kama unataka hivyo tena? Fine inakujaje tena? Fine tushakubaliana, tunawaambia watu wazima. Imekuwaje mtoto unamwambia fine? Like serious. So Rihanna akaona isiwe tabu, amemjibu mtu hapa, na nafikiri amewajibu watu wawili ambao wamemwattack sasa, kwa nini anamuita mtoto wake fine wakati hili neno inabidi atumie kwa mtu mkubwa. Kuna huyu hapa anaitwa Pitbull Stan 101, yeye amesema, "Who calls a baby fine?" Then Rihanna akaja kumjibu hapa chini, his mother, kwamba mama yake ndo kamuita mtoto fine. Jibu zuri kabisa la kushiba kabisa. Lakini kuna huyu hapa bidada anaitwa Kate B, yeye amesema fine, like anauliza fine, more like cute, adorable, he's not a growing man. Lol, like laughing out loud. Yani kwamba kuna majina zaidi ya fine. Unaweza ukamuita cute, unaweza ukamuita adorable, lakini sio fine. Huyo sio mtu mzima, ni mtoto. Anasema anacheka nje kwa sauti. Rihanna akamjibu hapa chini, "You just keep your little cougar paws away from him and we good."
Sasa hii cougar nikiangalia maana yake hii ina maana kama mbili hivi. Kuna zile boots sijui zimetengenezwa kwa ajili ya kupanda sijui kwenye walls. Walls tunasemaje Kiswahili? Ukuta. Boots fulani hivi ngumu ngumu. Lakini pia nikiangalia kwa maana nyingine hapa, do hiyo inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa sababu wanachowaza wao si ni kwamba eti Rihanna anamuita majina ya kuwaita wanaume wakubwa, yani wanaume, yani ni kama wewe unamsifia boyfriend wako au mume wako, like he's fine, he's hot, he's sexy. Sasa huwezi kumuita mtoto hivyo, unajua eh? So hii cougar ambayo Rihanna amemwambia huyu bidada hapa ni kwa maana nyingine sasa achana na zile boots, lakini kwa maana nyingine ni mwanamke mzee anayetafuta uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mdogo. Ukiangalia kwa huyu hapa, kwa jinsi alivyoitafsiri ni kwamba Rihanna kwa nini amuite mtoto wake fine wakati inatakiwa amuite ASAP Rocky labda au wanaume wengine labda ambao wamewahi kudate nao ndo awaite fine, sio mtoto. Sasa Rihanna kamjibu, hebu ondoa hizo mambo zako za uzee kutaka kumtaka mtoto mdogo. Kwanza we don't need anything from you. We good. Okay? So Rihanna, when it comes to her baby boy, atagombana na mtu. Huwa ajibu, lakini ameamua ajibu kwa sababu wanamuataka huko mtandaoni. Kwa nini amuite mtoto wake fine? Sawa, Wamarekani wana kazi. Asa fine nisiseme ina shida gani, sijui wao wenyewe, ila ndio hivyo wanamwataka Rihanna, kwa nini amuite mtoto wake fine instead of cute, pumpkin, adorable, handsome? Kwa nini amuite fine? Huyo ni Rihanna bana. Rihanna na ndugu zake mafans wake huko wanajaribu kuwekana sawa, si ndio? Hivi wewe unaona iko sawa? Mimi naona wabongo watasema tu iko sawa. Yaani wataona iko sawa. Dondosha comment yako hapa. Hivi wanatakiwa kumwataki hivi au fine yao ni fine na fine yetu ni tofauti? Au fine yao na fine yetu ni tofauti? I don't know. Drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Instagram Sarafina Jerry Official. And just like that, bye.